Kilichokuwa kinasubiriwa hatimaye kinaenda kukamilika sasa. Kocha wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wake ambao utawakutanisha Young Africans wakikaribishwa na Mashujaa Football Club ambayo inashiriki ligi kuu kutokea mjini Kigoma. Miloud Hamdi bwana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari. Mmoja kati ya vitu ambavyo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na fitness ya Jonathan Ikangalombo. Ni jambo jema kuwa na siku 5 kabla ya mchezo huu, ni nafasi nzuri kwangu kuelewa wachezaji wangu vizuri zaidi. Nimepata muda wa kufanya marekebisho ya kiufundi mazoezini kwa kuweka mtazamo wangu kidogo, kwa sababu si rahisi kubadilisha kila kitu mara moja. Wachezaji tayari wana tabia zao za uchezaji, hivyo si rahisi kubadilisha kila kitu mara moja. Nimefanya marekebisho ya kimkakati kulingana na kile ninachokiona na ninachokitaka kutokana na wachezaji, na tunaendelea kufanya hivyo kwa ajili ya kuboresha zaidi. Miloud Hamdi, head coach wa klabu ya Young Africans, aliweza kuzungumza juu ya kikosi chake ambacho kinashuka dimbani kuwavaa Mashujaa FC. Yanga itakuwa wageni wa Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, na kocha Miloud Hamdi ameonekana akimzungumzia winga Jonathan Ikangalombo, Ikanga Speed aliyesajiliwa Young Africans kuna dirisha dogo, huku akiweka wazi kuwa jamaa huyo yupo tayari sasa kuitumikia klabu ya Young Africans kwa sababu ameshakwisha kuwa fiti, kwani kila kitu kinaelekea kwake kipo freshi. Akizungumza Miloud Hamdi alisema Ikanga ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na anataka kuanza kumpa muda wa kucheza, kwani anamuona yuko sawa, hana uzito kama awali. Kuhusu issue ya uzito wa mwili nilikuwa naitolea taarifa hapo nyuma, lakini kwa sasa sioni kisingizio hicho tena. Na ameonyesha kitu kikubwa mazoezini, alisema Miloud Hamdi, akiongeza kwa kuzungumza, Ikanga ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na nataka kuanza kumpa nafasi ya kucheza ili nimwangalie kwa kipindi hiki kifupi. Naona ananipa kitu kizuri kunako uwanja wa mazoezi. Nikimpa nafasi naamini Ikangalombo ni winga mzuri ambaye nikimpa nafasi atafanya makubwa zaidi. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaweza ikawa ni surprise kwa upande wako wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye ulitaka kutamani kuona ni nini ambacho kinaendelea juu ya mchezaji huyu Jonathan Ikangalombo ambaye huenda kama kwa game ya kesho huenda akakiwasha vibaya mno, game ambayo inawakutanisha Young Africans wakikaribishwa na Mashujaa FC hapo katika uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo ambao utachezwa katika majira ya saa 10 hapo kunako uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa imekuwa ikizunguka sana kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana kutoongeza mkataba mwingine kwa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Ni simulizi ndefu ambayo nisingependa kuirejea kuizungumzia, lakini ina ukweli kwa kiasi chake na uzushi ndani yake, na ningependa kuizungumzia uhalisia uliopo, si kilichotokea kabla, ila ni kweli Simba walimtaka Yanga, nao pia walimtaka, lakini ilikuwa zaidi kwa mchezaji, pasina kujali anachotaka wakala ama familia. Anachokitaka mchezaji ndicho kitu chenye uzito zaidi, na mahala ambapo mchezaji wangu atakapokwenda na kuwa na furaha ndicho ninachokifuatilia zaidi. Mimi ni mfanyabiashara. Huyu ni Zablo Traore, wakala wa Stephane Aziz Ki. Lakini haikuishia hapo tu. Najua kwamba kuna issue ambazo zinaendelea kuna kwa mitandao ya kijamii zikimuonyesha Pacome Zouzoua kutoongeza mkataba mwingine kunako klabu ya Young Africans. Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula, issue yake iko vipi? Pacome Yao Kouassi Yanga wanaweza wakasepa.
Tulishaanza kuongea juu ya mkataba wa Pacome na Yao Kouassi muda mrefu na tunakaribia kufikia hatima, bado tunaongea. Pacome na Yao Kouassi kusalia Tanzania inategemeana na mama, inategemeana na namna mazungumzo baina yangu na viongozi wa timu yake watakavyokwenda, watakavyokuwa tayari. Nimeshakwisha kukutana na Rais Engineer Hersi Said, lakini bado tunaendelea na mazungumzo. Mungu akipenda kila kitu kitakuwa sawa. Tungengojea baadhi ya vitu havijakamilika. Zabro Traore, wakala wa Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Pacome Zouzoua na Valentine Nouma ameweza kuyazungumza hayo alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya kile ambacho kinatajwa kwamba Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula huenda wakaondoka kunako klabu ya Young Africans. Lakini katika klabu ambazo zinatajwa kwa upande wa Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, katika klabu ambazo zinatajwa mchezaji huyu kutimkia pamoja na Wydad Casablanca na Al Ittihad. Ikumbuke kwamba Wydad Casablanca pia walishaonyesha nia ya kumchukua Stephane Aziz Ki, lakini pia kwa sasa wanamtaka na mwamba huyu Pacome Zouzoua ili kuungana na Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ili kuungana katika kikosi chao hapo kunako klabu hiyo ya Wydad Casablanca. Taarifa inaeleza kuwa mchezaji wa Ivory Coast na Young Africans Pacome Zouzoua hajasaini mkataba mpya mpaka sasa. Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezaji huyu asisaini tena mkataba mpya kunako klabu ya Young Africans kutokana na ofa kubwa ambazo amezipata nje ya Tanzania. Kama nilivyokuambia kwamba kuna ukweli wa taarifa hii, lakini pia kuna za kikatelo katika taarifa hii, na nikusihi tu kwamba mwanafamilia wa HNT Media ambaye unaifuatilia HNT Media, nikwambie tu kwamba endelea kuwa pamoja nasi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia unaifuata alama kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizi, lakini pia mara baada ya kukamilika kwa taarifa hii ambayo kwa sasa imekuwa ikizungumziwa sana kutokana na kwamba Pacome Zouzoua kutobakia na kutosalia kuna klabu ya Young Africans, basi panapo ukweli utakapokwisha kutamatika kukamilika na nini ambacho kitaenda kutokea kwa mchezaji huyu, basi nikusihi tu kwamba wewe utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizi, kwa sababu si kazi yetu ni kuhakikisha tunakupa kile unachostahili mwanafamilia wa HNT Media ambaye unaendelea kuitegea sikio wakati huu na muda kama huu hapa ambapo tunaenda kukupa kila unachostahili mwanafamilia wa HNT Media. Ikumbuke kwamba Young Africans watashuka dimbani kuwavaa Mashujaa kunako dimba la Lake Tanganyika hapo katika mchezo wa 21 kwa upande wa Young Africans na katika mbio za kusaka na kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kunako klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kwamba ni kusanua kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi na hakikisha kwamba unatufollow kunako Instagram yetu kwa jina la HNT_media_TZ. Hapo utahakikisha kwamba unapata kile unachokistahili mwanafamilia wa HNT Media. Lakini pia nikusihi kwamba endelea kubaki nasi katika update zijazo, na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo moja kwa moja. Lakini kusanua kitu kimoja, hivi karibuni tutaanza kukuletea uchambuzi wa magazeti ya michezo hapa Tanzania ili mwanafamilia wa HNT Media uweze kuelewa nini kinaendelea hasa kunako wakati wa magazeti. Hiki hapa ni kipindi kipi ambacho tutakianzisha hasa kunako update zetu za HNT Media ili mwanafamilia wa HNT usiwe unapitwa na kitu chochote. Kunako magazeti tunaishi, lakini pia kunako update kama hizi hapa tunaishi kama kawaida. Kwa mtoto ulikuwa nami, bye bye.